Pale mahali mimi nimetoka Vihiga, kumechacha. Wananchi wamekataa hiyo kitu inaitwa finance bill. Na huko Lugari mnasemaje? Mnaunga mkono finance bill? Bwana Speaker, with all the due respect, that bill must be withdrawn. Kwa sababu inaenda kuumiza watu. Hata sio mambo ya housing peke yake, iko mambo mengi chafu hapo. Hata ukiangalia memorandum ambazo zimekuja kwa kamati ya finance, over 1,000 memorandum, 90% of those memorandum stakeholders wamekataa. Sasa wewe utakuwa mwerevu gani unasukuma kitu ambayo imekataliwa?
Hiyo finance bill tunasikia iko huko Naivasha inafanyiwa kazi. Tunataka ifike bunge tuione. Mimi na ni kama ule anasemanga toa alama nione, aliambia Yesu. Nataka kuona hiyo bill mwenyewe ndio niseme hapa hapana, hapa ndio, hapa hapana. That is my stand.
Ile MOU ambayo wakati ile alikuwa naibu ya rais William Ruto alitia sahihi ya maendeleo katika region yetu hii, na sasa yeye ni rais, mwenye alipiga saini kubwa hapo alikuwa Papa wa Roma huyu. Mimi nawaomba na nawatolea kofio vile mumeamua kwamba tumpatie nguvu. That is a good statement, and I can tell you for free, the people that voted for you, they will reward you, they will vote for you again, because that is what is important, because Mungu mwenyewe ndiye amepanga kwamba huyu Papa wa Roma akuwe number 3 in command hapa Kenya. Kwa hivyo yeye ndiyo ako na nafasi ya kusaidia zaidi kwenda kule mbele.
Wa kuunganisha viongozi wa jamii ya Western.
Bunge kutoka Western, hatuwezi tukakubali kuona
Niulize, wanataka speaker wa National Assembly aje hapo? Nika bado nafikiria huyu
Umoja wa Mkalenjin ni mmoja wa Kenya, si ati mahali ingine wanajipanga na umoja, na sisi tukija pamoja mtu anakuja kutugawanya. And I want to put it very clear, whether in parliament or outside parliament, even those ones who are threatening others with impeachment, wasikie siku ya leo. Ikiwa mtu atakuja kuongea negative kwa Weta, either inside or outside, sisi walio ndani na wenye wako ndani tutasimama na kijana yetu.
Sisi tunataka tutembelee pamoja kama jamii ya Mluhya. Tunapata aibu sana wakati tunakaa huko mbele hatuna network. Watu wanatupeleka tu kama kondoo huku, wengine wanatupeleka huku, wengine wanatupeleka kama mbuzi, wengine kama ng'ombe. Tuendelee hivi, na sisi tumeamua kama wabunge tutaendelea kutembea pamoja.
Lakini kwa sababu hatukufaulu, wewe Papa Roma ukafaulu, sisi tunakuambia shukrani, wewe ni Mluhya kama wengine. Tushikilie mkono katika hiyo serikali, sisi tukiwa pande hii, wewe ushikilie huko. Tukitaka kitu kwa hiyo serikali, tukutume wewe uongeleshe Mheshimiwa Ruto, Mheshimiwa Musalia, ili Mluhya apate haki yake katika serikali ya Kenya Kwanza.
Na ukimfanyia yeye mchezo, unafanyia Mluhya mchezo. Mkosa kuheshimu Wetangula, hata hao wenu hatutawaheshimu.
Mtu yeyote ambaye atajaribu kukuingilia na kukugusa, mambo ya vyama tutaweka kando, na sisi kama jamii ya Waluhya tutasimama na wewe.
Hiyo ambayo ilikuwa inaitwa elusive Luhya unity, yaani kitu ambayo haiwezi patikana, sasa itapatikana. Tukienda kuanzia saa hizi tukielekea mpaka mwaka wa kura 2027, Mungu akitupa uzima.
Umoja wa Mluhya ni umoja wa Kenya. Umoja wa Mkalenjin ni umoja wa Kenya. Si ati mahali ingine wanajipanga na umoja, na sisi tukija pamoja mtu anakuja kutugawanya. And I want to put it very clear, whether in parliament or outside parliament, even those ones who are threatening others with impeachment, wasikie siku ya leo. Ikiwa mtu atakuja kuongea negative kwa Weta, Either inside or outside. Sisi walio ndani na wenye wako ndani tutasimama na kijana yetu, na tutasimama vikali kabisa, na hiyo tutaifanya kama vile watu wengine usupport Raila, kama wengine usupport Kalonzo Musyoka na mwingine na mwingine, Mluhya atasimama na Weta.
Sisi ni watu wa Azimio na pia tuko na Kenya Kwanza. Saa hii ni saa ya maendeleo. Si namna hiyo? Maendeleo haijui Kenya Kwanza na haijui Azimio. Njaa ikiuma mtoto, ile njaa yenye inauma mtu wa Azimio ndio ile inauma mtu wa Kenya Kwanza. Ile sukari yenye bei imeenda juu inanunuliwa na mtu wa Azimio na mtu wa Kenya. Kwa sasa tufanye maendeleo ama namna gani? Na ikikuja 2027 tutaona vile watu wamefanya maendeleo.
Sisi tutaendelea kuungana kama Waluhya, tutaendelea kuungana kama watu wa jamii moja ya kutoka Western. Ndoto yangu ni kwamba wakati mmoja tukue sisi wote na chama, sisi wote kutoka Trans Nzoia mpaka Vihiga, kama ilivyokuwa 2002 wakati wa hayati Buriani Wamalwa Kijana. Tukachukua uongozi katika Jamhuri ya Kenya, tutapatiwa heshima na kila mtu kila mahali.
Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, aseme kwamba ukiwa pale kwenye bunge katika ile kiti, jambo ambalo najua ni kwamba hakuna yule ambaye atakuwa kumguza ama kupointi kidole, kwa sababu sisi kama jeshi lako tuko tayari mba. Kwa hivyo hakuna mtu acheza naye kuona kwamba ameguza kidole, kwa sababu sisi kama viongozi katika area hii hatakubali kwa njia moja ama nyingine mtu kumguza. Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, endelea kazi yako mzuri. We shall support you, we shall defend you. Juzi we had a small storm in a teacup kule bunge, na viongozi wakasema kwamba wangependa kuleta mswada ili kuimpeach speaker. Nasema kwamba wacha ukuje, sio kama sisi viongozi wa Kiluhya hatuwezi kubali mmoja wetu afanye namna gani ashikwe, si namna hiyo? Kwa hivyo Spika atasimama na wewe kuona kwamba tumekutetea ili unapokuwa katika serikali utetee maslahi ya Mluhya.
Nje ya bunge ati wanataka kudharau Moses Masika Wetangula. Pia sisi tunataka tuwaambie the same way wanaheshimu viongozi wao, wanaheshimu Raila, wanaheshimu Kalonzo. We also have our own leader called Moses Masika Wetangula. Na ukimfanyia yeye mchezo, unafanyia Mluhya mchezo. Mkikosa kuheshimu Wetangula, hata hao wenu hatutawaheshimu. So you either line up ama tupambane na nyinyi.
Vile vile ile kitu ningeomba Mheshimiwa Spika, uko karibu na rais. Hii mambo unasikia mambo ya mswada, hii finance bill, yale yaliyoko yale hatukubaliane nayo, wakae chini tuongee. We should be a country that talks to each other, not talking at each other. Na mimi natumai kwamba kama kuna vile vipengele zimeleta shida, ziangaliwe na tujue vile tutasonga mbele.
Hii bill, finance bill, sisi wananchi hamjaisoma kabisa, hamjasomeshwa vizuri hii bill vile iko. Hata ukisema watoe na CDF ya mtoto yako iko hapo ndani, ukisema watoe bursary iko ndani. Kama mimi Waluke nitasupport hii bill kwa vile watu wa Sirisia wameniambia ni support.
Hiyo finance bill tunasikia iko huko Naivasha inafanyiwa kazi. Tunataka ifike bunge tuione. Mimi na ni kama ule anasemanga toa alama nione, aliambia Yesu. Nataka kuona hiyo bill mwenyewe ndio niseme hapa hapana, hapa ndio, hapa hapana. That is my stand.
As a neutral arbiter, sisi spika wetu huyu ni neutral. Hapa tuko na watu wa ODM, UDA, Ford Kenya, lakini hapa juu yeye ni neutral arbiter. Tukiwa hapa, tuko hapa na mirengo, tuko hapa watu wako na misimamo tofauti. Wengine wanaunga finance bill, wengine kama mimi napinga hiyo finance bill. Na sisi wote tuko chini ya nani? Ya spika.
Na yeye ni neutral. Sasa msichukue maoni yetu mkaweka kwa nani? Kwa spika. Lakini spika ukienda, mimi najua wewe uko na masikio ya Mheshimiwa Rais. Wewe ukiongea anasongesha nasikia. Kwa hii finance bill, in the same spirit alitoa vipengee, ile kipengee inahusu wale vijana actors. Iko mswada hapa kipengee inakuza hao watu wadogo wadogo, mama mboga na wengine. Twakuomba ukifika huko ambia rais hiyo kitu ni mbaya.
Lakini mtu akishika wewe pale juu, Papa wa Roma, hakuna kitu inaitwa chama, wewe ni Mluhya. Kile kinakukula kimekula Mluhya. Sisi kama wabunge ya Western, nitaomba Papa wa Roma, kama kutakuwa na shida huko juu, tuta retreat turudi hapa nyumbani. Na isikuwe kwamba Mluhya akiretreat, watu wa media ni kusema Mluhya amekosea. Hapana. Sisi hatuwezi tukasema tutawacha Weta ukaangwe peke yako, na sisi Waluhya tumekaa katika bunge tunapiga makofi. We will stand with you, we will soldier with you, we will fight with you.
Wanafunzi twalia hoi hoi, ukosefu wa madarasa na machozi furifuri. Woi, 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 Bwana Weta utimize wajibu wetu.
Jukwaa hili la kuweza kufanya fundraising ya kuweza kujenga shule ya upili ya shule ya Lwandeti